Kwa nao hapa studio. Hivyo basi kaa kitako tuandamane pamoja ili kwanza, lakini kwanza ni kuarifu na taarifa ambazo tulizo nazo. Wakulima wa mahindi katika sehemu ambazo wanazokuza kilimo cha mahindi hapa nchini wamesisitizwa kutouza mazao yao kwa bei ya kutupa. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amewahakikishia wakulima hao kuwa serikali itatangaza bei nzuri ya mahindi kuanzia wiki ijayo. Akizungumza katika sehemu ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, Waziri Linturi aliongezea kusema kwamba ni muhimu kwa wakulima kufahamu bei ili wasipunjwe na madalali wakati wanajiandaa kuvuna zao la mahindi. Aliongezea kusema kwamba serikali ipo makini kuhakikisha kwamba wakulima wanapata faida kutokana na mavuno yao ya msimu huu.
Sufferers of such challenges because of the cost of cultivation, which is high, and even a slight challenge in production, which is adversely impact in their will adversely impact in their income in the long term.
Yeah, I will be announcing the new prices of the minimum prices of maize, because it is necessary so that farmers are not taken advantage of by whichever brokers out there. And I'm just consulting, I'm the process consulting other stakeholders to be able to fix a price. And of course, even government will buy a million, just as the president has sent a million bags of maize for our national strategic reserve. And once I'm finalized consultations with Treasury and other stakeholders, probably next week, we'll be able to announce how much we'll be buying.